My name is Shadrack Mwendagunda. Najulikana kama Mark huku Tafo. Mimi wa kwanza kuanza kwa hii building biashara. Nilifungua duka ya kwanza, nilifungua ingine. Hii ya kwanza nilianza nayo after some months nikafungua hardware. Nikaendelea hivi, nikaendelea kugrow, nikafungua bado kwa spares hapo katikati. So mimi nimeendelea vizuri. Hapa Sabati Square iko sawa. Naweza sema security iko sawa. Sijaisikia wizi tangu nifungue biashara hapa. Iko secured, kila kitu iko secured.
Na unaweza advise anyone afungue biashara hapa Sabati?
Ako hebu, ako hebu. Akuwe hebu, biashara iko sawa. Inategemea vile unaongelesha customer vizuri. Customer ndo muhimu wa kuongelesha. Unajua ukiongelesha customer vizuri, kesho atakuja tena. Hiyo ndo muhimu.
Any challenges kwa hii biashara?
Hakuna challenges.
Kabisa.
Hakuna challenges. Challenges yenye iko, wewe unategemea vile utaongea na customer wako. Vile utahandle over customer wako, vile utafuta customer, yani vile unaongea ma customer ndo wanaendelea kuinfluence kukuja kukuja.
Any advice to anyone mwenye anataka kuanzisha biashara?
Mwenye naweza mwambia aanze biashara akuwe hebu. Akuwe hebu. Ziko sawa, nyumba ziko sawa. Tunaweza mwambia akuje afungue biashara, atapick kila kitu.
Umekuwa hapa Sabati Square for how long?
Mimi wa kwanza tangu ijengwe. Mimi nilianza duka ya kwanza peke yangu.
And when was this?
It was 2022. 2022. Mimi nilikuwa wa kwanza. Nikakaa almost like 6 months ndo watu wakaanza kukuja kufungua. Mimi nilikuwa wa kwanza.
Na nini umeona ime stand out kwa hii Sabati Square ukicompare na places zingine za biashara?
Management yake iko sawa. Management iko sawa, kila kitu iko sawa. Ma security iko sawa. Na imeendelea kuimprove. Sasa chenye naweza sema yani management yake iko sawa kabisa kila kitu.
So maybe unaweza mention biashara zako hapa.
Ni hii shop Ebenezer shop. Kuna hii Cyber Starlink, kuna Ebenezer Hardware na kuna Msubufu Spares. Na bado kuna cosmetic. Bado kuna cosmetic.
What's one thing about, naona uko na biashara mingi, so what's one thing umelearn about biashara kwa hiyo miaka umefanya business?
Kwa biashara ni kujituma, kila kitu ni kujituma. Kwa biashara ni kujituma. Hakuna kitu kama hujajituma. Kila kitu ni kujituma. Na unaamini Mungu. Mungu ukimweka mbele kila kitu iko sure bet.